Miongoni mwa picha ambazo zimeweza kushangaza na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Watu wengi pamoja na mashabiki mbalimbali wamekuwa wakipigwa na butwaa kwa hizi picha ambazo zimekuwa zikitrendi. Picha zenyewe ni kama unavyoona hapo juu kuhusiana na Kajala ameweza kuposti picha yeye akiwa na mwanaye Paula, lakini Paula alimbeba mtoto mchanga. Sasa picha hii bwana imeweza kuzua utata huko mitandaoni kutokana na hatukuona ama kusikia tetesi yoyote kwamba Paula amejifungua. Sasa inakuwaje mtoto wa umri kama ule, mtoto mchanga, alafu Paula pamoja na mamake Kajala wakambeba na kupiga naye picha wakiwa mazingira ya nyumbani kwao. Sasa hii imezua sintofahamu nyingi baina ya mashabiki pamoja na watu mbalimbali huko mitandaoni. Wapo ambao walodai kwamba Paula kwa muda mrefu alikuwa haonekani mitandaoni. Hii ni kwa sababu alikuwa tayari mjamzito na hakutaka kuexpose ama kuweka wazi kwa mashabiki kuhusiana na hali ama kipindi ambacho alikuwa akipitia. Sasa kuna watu kama wakina Juma Lokole ambao waliweza kufunguka kuhusiana na Paula kuwa ni mjamzito, lakini watu waliweza kumchukulia poa sana na kuona kwamba Juma anajaribu tu kutafuta kiki na kuongea ili kuweza kutrend. Sasa picha hii bwana imeweza kuzua utata na vitu ambavyo havieleweki. Sasa jibu ama maswali anayo yeye mwenyewe Paula pamoja na mama yake Kajala. Hivyo tunasubiri kauli yao itakayotoka kwao binafsi itakuwa inasemaje, ama kauli ya Paula mwenyewe binafsi atasema nini. Hicho ndicho ambacho mashabiki pamoja na wambea wa Instagram wanasubiri neno kutoka kwake mwenyewe Bi Paula Kajala. Sasa tukirudi kwa upande wa watu na mashabiki kwenye comment, wamekuwa wakidai kwamba huenda ikawa ni kama ni kiki ambao wanaitafuta ili kwenda mjini kwenye masuala mbalimbali, kwani tunajua mastaa wakiwaga wanataka kufanya event zao, basi huwaga wanatengeneza attention ama watu waweze kuwa karibu na kuwafuatilia ili jambo lao liweze kuenda. Lakini wapo mashabiki ambao pia waliweza kudai kwamba Paula ni kweli bwana, mtoto huyu huenda akawa wa kwake. Mimi na wewe hatuwezi fahamu, cha msingi tu usisahau kudondosha komenti yako hapo chini katika haya ambayo yanaendelea. Wewe je, unahisi ni kweli huyu mtoto atakuwa wa Paula ama ni vipi? Sasa kikubwa kuliko tu wewe usisahau kusubscribe ili kupata miendelezo ya habari kama hizi kila siku hapa hapa, na lakini pia ukishare habari hii utakuwa umetisha kinoma noma, iweze kuwafikia wadau na wana mbalimbali waweze kujipatia ma updates makali na entertainment kama hizi kupitia chaneli yako pendwa ya Mashamsham TV. As we do always ni kukuletea habari zinazo trend na kuclick headlines kila siku. Cha msingi tu usisahau kulike pia pamoja na kudondosha comment yako muhimu sana kwenye video. Mimi niseme tu till the next time, have a good time.